Kwa hiyo kutakuwa na skylight. Haya maduka hayo ni kwa ajili ya kuweka zile biashara za utalii sana sana.
Okay.
Vinyago vitakuwa kwenye maduka haya hapo. Lakini zile pale zile ni restaurant.
Sasa mbona mafundi hawapo?
Mheshimiwa, wapo, tumeambiwa wastopishe tu kidogo wakati unaweka kwa sababu juu wanachomea zinarudisha chini.
Ukija kukagua sehemu wanajenga, alafu kakuta hakuna wa mafundi, inakuwa ni ukaguzi wa ujenzi au
Wapo ila tuliwashusha ili kwa sababu okay.
wanatakiwa waendelee. Na ndio maana kipindi kile hatukuja kwa sababu kulikuwa hakuna kazi inayofanyika.
Okay. Basi
Tunataka kuona kazi.
waambie mafundi waendelee tu, hawana shida. Waambie wapande juu waendelee na kazi.
Sisi lengo letu ni kuona kazi inafanyika.
Okay. Sawa sawa.
Ali ambia watu wako wapande juu waendelee na kazi.
Waendelee na kazi.
Wajua watu wako wapande juu waendelee na kazi. Wapande juu waendelee.
Kwa hapa napo kutakuwa na viti vya kama restaurant hapa na hapa. Kwa hiyo na maduka ya biashara yako hapo, lakini pia tutatengeneza sehemu kwa ajili ya swala. Kwa ajili ya swala wale tutakuwa kuna hiyo hapo.
Okay. Sema maana yake mnakuwa na vyumba viwili.
Ya, lazima viwepo viwili. Tutawatenganisha wa kike na kiume. Lakini ni kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu tu. Kwa sababu wao wana special needs.
Wengine
Sisi Wakristo tunasali popote.
ukifanya hivyo unatakiwa kuweka sehemu zote kwamba upande huu ni wa Kristo, upande huu ni wa Waislamu. Kwa sababu asije akatokea mtu mbele ya safari huko, kama mafundisho yetu yakibadilika tukaambiwa mnatakiwa muwe mnasali kila baada ya dakika 10, alafu auone utatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana.
Labda ile cha zaidi kueleza hiyo kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini, kwa hiyo wanawawekea
Wale wengine si wanakuwa na chumba. Kuna mtu mwingine hapa anasubiri anasema ngoja nitafute sehemu ya faragha ya ikiwepo na blaza huwa hatufanyi kwa sababu duniani wanafanya.
ya kuswali.
Huwa tunafanya kwa sababu tumeliona jambo jema.
Sawa sawa.
Inawezekana duniani na wenyewe wanatakiwa kuiga.
Okay. Sawa, tutachukua ushauri.
Mkiwa na space ile ya kwamba na watu fulani, yani kwa mfano kama mnazindua, Mheshimiwa Rais anakuja kusema bwana tumezindua hapa na nini, sehemu za ibada pia zipo. Wakristo na sehemu yao wakitaka kwenda kumwabudu Mungu wao katika faragha, na Waislamu wana sehemu yao kwenda kumwabudu Mungu wao. Unampata heshima.
Sawa sawa.
Lakini akisema hivyo kuna sehemu anasema labda kwa sababu unamtengenezea mitazamo isiyokuwa na
Kwa hiyo tulisema zile boarding gates za kuondokea abiria watakuwa wanaondoka mlango wa kwanza ule pale, wa pili huu hapa, wa tatu uko pale.
okay. Ile VIP mliongeza
Ya, tuliongeza.
na hizi ndio mashine zile.
Hii ndio mashine. Iko ndani.
Sasa mbona wafungi engineer? Mbona wafungi? Yaani
Hii kuifunga ni siku moja, kwa hiyo tunasubiri kwa sababu haitaki vumbi vumbi, tumalize kazi zote. Ni siku moja tu anafunga na inafanya kazi. Haihitaji.
mimi matarajio yangu ni kuona zinafungwa watu wanafanyia kazi.
Labda kama anaweza kutueleza. Huyu ni mmoja wapo wa mdau.
Basi hapa ni nini?
Salama, karibu Tanzanite Experience. Tutakuwa tunauza gemstones.
Okay.